Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa siku njema ambayo umetupa, asante kwa masaa ambayo yamekwisha kupita. Heshima, adhama ni za kwako. Asante kwa sababu ya alfa ya mfungo huu ambao tumeuanza kwa siku ya leo. Asante kwa sababu ya wale ambao Mungu uliwapa nafasi ya kuwa pamoja nasi katika mfungo huu, katika kila namna na katika kila hali. Neema, heshima, adhama ni za kwako Mungu, ambavyo kwavyo umetukirimia. Ndivyo ambavyo Mungu tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi kwa masaa haya machache na dakika hizi chache zilizoko mbele yetu, tunapotafakari ujumbe wako Yesu Kristo, ninakusihi e Bwana ukawe pamoja nasi saa hii, uwepo wako ukawe pamoja nasi saa hii, nguvu zako zikawe pamoja nasi saa hii, maarifa yako yakawe pamoja nasi saa hii. Tunajiungamanisha na ibada ya watakatifu mbinguni, nasi Bwana tunainama na kusema wastahili peke yako. Tunaungana na wenye uhai mbinguni na walio e Bwana tukusifu tukisema hosana, wastahili e Bwana, ukatustahilishe kupokea kile ambacho umekikusudia katika mwezi huu na kile ambacho umekikusudia katika mfungo huu na kile ambacho umekikusudia katika siku hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema yako Bwana ikaanze pamoja nasi, utukufu na wewe Mungu tangu sasa na hata milele. Amen, amen. Unaweza ukaketi tu kwa dakika chache. Kwanza unisamehe kwa kuchelewa kufika, lakini Mungu ni mwaminifu. Amen, amen. Haleluya. Tunaongozwa na kichwa ambacho kinasema katika mfungo huu, ukuu wa Mungu kudhihirishwa ndani yetu. Ukuu wa Mungu kudhihirishwa ndani yetu. Na leo kama ambavyo jana niliwaambia, tulikuwa tunaomba na tutaomba kwa wiki nzima. Vile ambavyo Mungu alivikusudia katika mwaka huu kupokelewa, ulikuwa ni mwaka wa hatua kwetu. Kama iko hatua ambayo imebaki katika huu mwezi, hiyo hatua iende. Kama ziko hatua zilibaki, si moja katika mwezi huu, hiyo hatua iende. Kama viko vitu ambavyo vilibaki katika mwaka huu, kwenye huu mwezi, hivyo vitu vitimilike. Kama liko jambo ambalo Mungu alikusudia kwenye huu mwaka kwenye maisha yako na halijafanyika, bado tunao mwezi huu ambao tumeuanza, basi kwa siku hizi ambazo ziko mbele yetu, hilo jambo vyovyote vile, namna yoyote ile lifike. Na nikakupa mstari ambao tumekuwa tukitembea nao, kitabu cha Kutoka, namna ambavyo Musa alitokewa na nguvu za Mungu kwenye mazingira ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia. Lakini pia Yoshua, namna ambavyo alitokewa na nguvu za Mungu na amri ya Mungu, eneo ambalo hata Yoshua hakuwa amejiandaa. Ndivyo ambavyo tunatarajia kwenye mwezi huu na kwenye siku hizi ambazo tutakuwa tumefunga, Mungu akaachilie. Sasa before kwenda popote, andika haya maswali matano. Andika haya maswali matano. Swali la kwanza, Mungu anataka nini kwako? Yaani Mungu anataka nini kwako? Kwenye hiyo hatua, kwenye hiyo eneo lililobaki, Mungu anataka nini? Kwenye hiyo faida au hiyo hasara, Mungu anataka nini? Kwenye hiyo furaha au hiyo huzuni, Mungu anataka nini? Kwenye hiyo kuinuliwa au kushushwa, Mungu anataka nini? Kwenye huko kupiganiwa au kutetewa, Mungu anataka nini? Ni swali ambalo ukipata majibu, umepata majibu ya wale ambayo wamestaki kwa muda mrefu. Mungu anataka nini? Watu wengi tunaomba lakini hatujui Mungu anachotaka katika kile tunachoomba. Watu wengi tunamtafuta Mungu lakini hatujui Mungu anachotaka kwenye kile tunachomtafuta. Watu wengi tumekuwa tukisoma neno lakini hatukujua neno linataka nini au Mungu anataka nini katika hilo neno. Na hapo tumepoteza muda mwingi, tumepoteza muda mwingi sana, muda mwingi wa kuwa na vitu vingi ambavyo havitusaidii. Yaani ukihesabu viwango vya mifungo ulionayo ni mingi kuliko matokeo ya mifungo.
Ukihesabu kiwango cha ibada umefanya ni kingi kuliko matokeo ya ibada. Ukihesabu kiwango cha maombi umeomba ni vingi kuliko majibu ya maombi umepatiwa. Mungu anataka nini? Mungu atatupa neema, tutapata majibu kwa namna ambavyo ananisemesha. Lakini jambo la pili, matarajio ya Mungu kwako ni yapi? Matarajio ya Mungu kwako ni yapi? Ukisoma ile pasali ambayo tumeitoa, ambayo tunatembea nayo ya Kutoka, hivi Mungu alikuwa anataka nini kwa Musa ili amsemeshe yeye tu? Mungu alikuwa anataka nini? Utaona kulikuwa kuna kitu Mungu anatarajia baada ya Musa kusemeshwa kitatokea. Matarajio ya Mungu kumsemesha Musa ni wana wa Israeli kuanza safari. Sasa Mungu anatarajia nini kwako? Ili akubariki anatarajia nini? Ili akuinue anatarajia nini? Yaani ili akutoe hapo ulipo, matarajio yake ni yapi? Unajua kuna watu wametolewa sehemu, wamepelekwa sehemu nyingine kwa sababu hawajajua matarajio ya Mungu kwenye hiyo sehemu walipo. Wamekaa kaa tu, they are there. Wako kwenye ndoa, wapo wapo tu, wako kwenye biashara, wapo wapo tu, wako kwenye kazi, wapo wapo tu, wako kwenye Ukristo, wapo wapo tu, hawajui matarajio ya Mungu ya wao kuwa Wakristo. Unajua, they are wasting their time, they are there, wapo tu, wapo tu, tuangalie, wapo tu, hawaendi, wapo tu, hawasimami, wapo tu, wapo tu. Uwepo wao hauleti tofauti yoyote, wao na wasioamini, wao na wasioomba, wao na wasiomjua Mungu, hauleti tofauti. Nini kimekosekana? Hawajajua matarajio ya Mungu kwenye maeneo Mungu amewaweka. Naongea na mtu hapa. Ukijua Mungu anatarajia nini sehemu iliyopo, utafanya kwa faida, hamna hasara. Ukijua utazijua kodi za kuenenda hapo eneo. Hata wakikwambia chukua huu mzigo tumekuandalia, chukua. Ukijua tu matarajio ya Mungu kwamba mimi nimewekwa hapa kama wakili, hutachukua. Sijawekwa hapa ili kushibisha tumbo langu. Jesus. Jambo la tatu, nimesema leo nitakwambia haya maswali tu, alafu kesho tutaanza maombi. Mungu anakuwazia nini? Mungu anakuwazia nini? Mungu anakuwazia nini? Unajua mawazo ya Mungu. Watu wengi wanachukua kale kapesi kavesi kile, Shabiru utanisomea. Najua mawazo ninayowawazia, asema Bwana. Mungu anatuwazia mema. Sawa sawa, sikatai hiyo verse, ndio mmeshika kweli. Yaani ukiulizwa Mungu anakuwazia nini? Ananiwazia mema. Sawa kabisa, hamna sehemu Mungu anamwazia mabaya. Hata yule mlevi unayemuona pale analala, hamna kitu Mungu anamwazia mabaya. Angekuwa anamwazia mabaya angeshakufa. Hata yule mchawi unayepambana naye hamna kitu Mungu anamwazia mabaya, hajawahi hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu ndiye ni uumbaji wa Mungu. Unajua, pamoja na uovu wake ni uumbaji wa Mungu, ni kazi ya mikono yake. Unajua, pamoja na wewe umkubali, ni kazi ya Mungu. Unajua, pamoja na wewe upendi, ni kazi ya Mungu. Unajua, sasa wewe kama wewe unajua Mungu anakuwazia nini? Kwa sababu mawazo ambayo ukijua mawazo Mungu anatuwazia ndio yanatutofautisha kwa haraka, namna ya kuomba, namna ya kupokea, namna ya kuenenda, namna ya kuanzisha mambo, namna ya kushika, namna ya kumiliki, namna ya kutawala, namna ya kuongezeka. Tunaenda kwa haraka kwa sababu tunajua mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu. Do you know Mungu anakuwazia nini kwenye hiyo marriage uliyoko? Do you know Mungu anakuwazia nini mpaka leo hujaolewa? Do you know? Si kwamba vijana wanakuja alafu hawafikii hitimisho. Unajua kwa sababu gani? Unajua mawazo ya Mungu. Hawa umeng'ang'ania tu I love you, I love you, unamlove you ambaye hakulove you. Waste your time. Akikupa kesho tu utakimbia hiyo ndoa, kesho tu utakimbia. Kwa hiyo unajua Mungu anakuwazia nini kwenye hiyo subira uliopo? Yaani kwa nini matokeo makubwa hayaji haraka? Unajua Mungu anakuwazia nini? Halo, Wakati ninasikia haya maswali, nilianza kulijibu moja moja la kwanza, na ninafikiri nimeandika diary imefika nusu, inaweza ikaisha kwa hilo la kwanza, hilo swali la kwanza. La pili ni matokeo ya lile la kwanza. La tatu ni sehemu ambayo mtu anaweza kukaa, ni nafasi. Yaani ukijua mawazo ya Mungu ni position. Halo? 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 Sasa ukianza kujijibu, mimi ninakupa haya maswali, sio kwamba nitakuja kufundisha yote, lakini ukiwa nyumbani anza kuuliza moja moja, fungua Biblia yako. Nenda moja moja, fungua Biblia. Na leo niwafundishe kidogo. Nani ana Bible amekuja nayo hapo? Mama, samahani. Ukienda kama huna vifungu vingi, huna vifungu vingi kwenye kichwa chako. Ukiona hii Biblia kwa mfano Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, ukija hapa chini kuna vimstari vimeandikwa hapa, utakuta imeandikwa Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza, alafu mbele kuna maneno mengine. Yale ni maneno ambayo yanafanana na huo mstari ambao umesoma. Kwa hiyo kama wewe mwenzangu umeshika na yajua mawazo ninayowazia mimi yasema Bwana, unaenda pale pale, Mungu ananiwazia nini? Na mawazo mema. Unashuka chini utapata mstari wa pili. Ukifungua kwenye ule wa pili ukienda chini yake utapata watatu. Ukifungua ule wa tatu ukienda chini yake utapata wa nne. Ukifungua ule wa nne ukienda chini yake utapata watano. Mwisho wa siku umesoma Biblia nzima. Hivi ni ya huku. Halo? Kwa sababu sitaweza kupitia yote kwa pamoja mpaka tunamaliza. Na hapa wazee walio wananisaidia wanasema, mchungaji, tusifunge 30 zote kwa pamoja. Wazee wanapenda kula. Wanasema kuna Krismasi mchungaji, unajua kuna siku za ubatizo mchungaji. Yaani jana walikuwa wananiomba hawa, jana walikuwa wananiomba na yule bwana. Yaani wananiomba mchungaji tupige 15, wana mahesabu mazuri hawa watu. Je, tupige 15 alafu tu stop. Tutavuka hapo Krismasi na siku ya ubatizo alafu tutapiga nyingine. Sasa sijawajibu, na mimi si nina bosi wangu namuuliza swali la nne. Wewe unatamani kuishi vipi? Unatamani kuishije? Unatamani kuishije? Kuishi kama babu yako, kuishi kama bibi yako, kuishi kama mchungaji wako, kuishi kama mzee wako wa kanisa, kuishi kama bosi wako. Wewe unatamani kuishije? Unachora mstari wako au unatamani kuishi kama waliokutangulia? Yaani wewe unataka uishije? Uishije kwa maana ya kiroho, uishije kwa maana ya kimwili, uishije kwa maana ya uwezo, uishije kwa maana ya umiliki, uishije kwa maana ya vile ambavyo unataka kufikia. Kama familia yenu wanaishiaga form 4 na wewe unataka uishie form 4. Kama familia yenu ni degree na wewe umeshapata degree, basi umeishia hapo, ndio matamanio yako. Kwa sababu matamanio ya mtu yanafanya nguvu ya Mungu kufanya kazi ndani yake. Biblia ninayosoma inasema ninaanzia pale unapoishia. Unapoishia. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana mwisho, alafu mwisho wa huyo mtu ndio mkono wa Mungu unaanzia hapo. Mwisho wako wewe ni wapi? Kwenu hamuolewi ndio mwisho wenu? Unazalia nyumbani ndio mwisho wenu? Ukimiliki mtaji wa milioni hamna amewahi kuvuka hapo ndio mwisho wenu? Ili uende kwenye milioni 2 lazima uchague kwenda huko na uwe tayari kulipa hizo gharama za kwenda huko. Kwenu ni walevi, kwenu ni wazinzi. Sasa unataka kuishije? Lazima ukubali kuishi kulipa hizo gharama. Kwenu ni wachawi, kwenu ni waganga. Ili uondoke ni lazima uchague kwamba mimi sitataka kuwa mganga, kwa hiyo niko tayari kulipa gharama za kuondoka kwenye uganga. Hautaona tabu ukiambiwa funga, utaona tabu ya kufunga. Ukiambiwa omba, utaona tabu ya kuomba. Ukiambiwa toa sadaka, utaona tabu ya kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu nimechagua kuanza jambo jipya. Halo, halo, wako watu hapa wanatamani kuanza jambo jipya. Amen, amen. Alafu Waafrika wengi Sisi kuna mwisho tumewekewa. Yaani kila Mwafrika namna ulivyo, kuna mwisho umewekewa kulingana na mila na tamaduni zenu. Ukiwauliza Wamasai kuna makundi matano. Wako wengine mwisho wao ni simba, wengine mwisho wao ni nyoka, wengine mwisho wao sijui ni nini. Ukienda kwa Wagogo kuna wengine hawali kindege, ndio mwisho wao. Kuna wengine sijui hawali kinini, ndio mwisho wao. Yaani kwa Afrika kila mtu ana mwisho wake amewekewa. Sijataka kusema habari za kiroho, ndoto. Kuna watu wanaotaka kila siku wanaendesha ndege tu. Kumbe unarusha watu, umekuwa ungo wewe. Sasa hujawahi hata kupanda ndege, kila siku unaota tu unaendesha ndege. Ndege ipi hiyo? Ndege gani? Hivi saa 1 ishafika. Okay. Oh my Lord, my God. Jambo la tano na la mwisho. Nini matarajio yako? Nini matarajio yako? Umeokoka ili uende mbinguni? Unatarajia nini? Parapanda ilie? Unatarajia nini? Mungu akuponye? Unatarajia nini? Mungu akubariki? Matarajio yako ni nini kwenye wokovu? Matarajio yako ni nini kwenye mahusiano na Mungu? Matarajio yako ni nini ya ibada? Matarajio yako ni nini kwa uchaji? Matarajio yako ni nini kwa kumpenda Mungu? Matarajio yako ni nini kwa kumtafuta Mungu? Matarajio yako ni nini kwa kufanya ibada? Matarajio yako ni nini kwa kutoa sadaka? Matarajio yako ni nini kwa kuomba? Matarajio yako ni nini kwa kusoma neno? Unatarajia nini? Jana mchungaji aliwapa mfano na yule mzungu akasema ukinisamehe nikipona tunaendeleza. Kwa hiyo matarajio yake ya toba ilikuwa ni yeye apone au afe. Akifa aende mbinguni, akipona wakapambane, kwa sababu anazo nguvu. Pale hakuwa na nguvu huko kitandani, ndio maana alihitaji msaada wa toba. Wewe matarajio yako ni nini? Unatarajia nini? Unatarajia nini? Amen, amen. Sasa ukiangalia hayo maswali na ukiangalia ombi ambalo tunaomba wiki hii, utaona kila siku una kitu cha kuombea, sio kimoja. Inaeleweka watu wa Mungu? Yaani utaona kila siku moja, unatakiwa usome neno. Yaani hayo maswali yanakupa ratiba ya mfungo. Usome neno, uombe. Usome neno, uombe. Sasa mnahitaji ratiba nyingine? Si usimame tu tukaombe. Muda wetu hauturuhusu tena, na mimi nimekuwa nikipambana na muda sana. Haya maswali matano ya kusaidia. Ndio msimame watu wa Mungu, ndio tumemaliza. Mnakuwa kama wale walionishawishi mpaka wamenipa na chakula nipunguze siku za mfungo. Joni naye Joni yumo katika watu wanaonishawishi nipunguze siku za mfungo, na Joni naye. Amen, amen. Mimi sijui hali unapita, mimi sijui wapi umekwama, mimi sijui, na inawezekana ukinieleza siwezi kubeba kwa kiwango ambacho wewe umebeba. Inawezekana sio mimi tu, umejaribu kushirikisha watu wawili watatu, lakini hamna msaada pia. Biblia ninayoisoma anasema Mungu yeye ni yote katika yote. Kama yeye ni yote katika yote, hajawahi kushindwa na hatoshindwa. Hata ile unalolipitia leo unaloliona gumu, kwake yeye sio gumu. Mwamba ulitoa maji na maji yakawafuata watu, sio watu waliwafuata maji. Maji vijito viliwafuata watu. Mana ilianguka mbele ya watu na watu wakakutana na mana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamwangalia mtu kama kitu cha thamani kuliko hali anayopitia, kuliko namna aliyoko leo, kuliko mateso aliyonayo. Mungu anakuangalia kesho, kwa sababu kesho ni njema kuliko leo. Leo inaweza ikawa ya mateso, leo inaweza ikawa ya maumivu, leo inaweza ikawa ya machozi, lakini kesho ni ya furaha. Hata Mariamu Magdalena alipoambiwa ya kwamba utachukua mimba, alishangaa akasema, yawezekanaje jambo hili? Mimi simjui mume, simjui bwana, simjui yuko, inawezekanaje neno hili? Lakini mimba Iliingia na mtoto alizaliwa. Hata walipokosa gesti, kila gesti walioenda kugonga wakaambiwa vyumba vimejaa. Havikuzuia Yesu kuzaliwa kwa sababu vyumba vimejaa. Inawezekana kuna hali fulani unapitia, kuna kiwango fulani unapitia, unaona kujazwa na hiyo hali, unaona kujazwa na hiyo hali. Nataka nikwambie, yuko Kristo Yesu, yeye alishuka kuzimu akachukua funguo na mamlaka yote, akaja tena duniani akawaambia njooni kwangu, akapaa mbinguni kuandaa makao. Pamoja na hayo yote, Mungu bado anakuwazia mema. Pamoja na hayo yote, wema wa Mungu hauondolewi kwa sababu watu wanakukataa. No, no, no. No, no, no. Wema wa Mungu hauondolewi kwa sababu watu hawakukubali. Wema wa Mungu hauondolewi kwa sababu watu hawasapoti kile ambacho unafanya. Wema wa Mungu unakaa hapo kuitimiliza kusudi, kuitimiliza kusudi, kuitimiliza kusudi. Inawezekana umeweka hard sana mwezi wa kwanza, ukapambana sana mwezi wa pili, ukapambana sana mwezi wa tatu, ukapambana sana wa nne na watano, lakini matokeo yako hayajakuridhisha. Juhudi na investment umeweka hailingani na kile umepokea. Unataka nikwambie, huu ni mwezi wako, mlingane Bwana, mlingane Bwana.